Kuota pombe.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakosikiliza, tumepata neema. Ni wakati mwingine ambao tunataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto au ishara 8 kwamba urejesho wa kila kilichoibiwa kwako kimerudi. Safari ya maisha ya watu wengi duniani wanaibiwa bila kujua. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 inasema hivi kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana wetu Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa kuna vitu kwenye maisha yako vimeibiwa wewe bila kujua. Asilimia kubwa baada ya utafiti nikagundua Wakristo wengi na hata wasio Wakristo wanaibiwa kwa siri ila hawajajua. Sasa kwa sababu hiyo Mungu anaweza kuonesha kupitia ndoto au kupitia maono juu ya kitu kilichoibiwa au kitu kilichotapeliwa. Lakini pia anaweza kuonesha kitu kimerejeshwa. Mfano, unaweza uote begi yako inaibiwa, mara ghafla unaona unaletewa begi yako. Unaweza uone labda ni nyumba yako imevunjwa na wameiba, mara ghafla unaona kile kilichoibiwa kinarejeshwa. Kwa hiyo kuna vitu utaona kwenye ndoto vinadhihirisha wazi wazi kwamba Mungu anarejesha kila kilichoibiwa. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 24 mpaka 25, amini mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema, ananena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini ukisoma Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa Musa mtumishi wangu. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye waziwazi. Kwa hiyo kuna vitu utaanza kuona kwenye ndoto, kuna vitu utaanza kuona kwenye maono kama Mungu anarejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza utakayoiona unashangaa kwamba unafuta au unafutwa machozi ndotoni. Ulishawahi kuona ndotoni unafuta machozi au unafutwa na mtu machozi? Ukiona unafutwa na mtu machozi, ina maana ni malaika wa Bwana yupo anakuondolea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba alitufuta machozi yetu, akatuondolea udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka nikupe uhakika, ukisoma Isaya 53 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, utagundua siri ambayo ipo katika Kristo. Ukiona unafutwa machozi, rafiki yangu, jua kilio kimeondoka, mateso yameondoka, vikwazo vimeondoka, changamoto zimeondoka. Machozi ni ishara ya kilio, ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa baraka, ishara ya kukosa tumaini. Ukiona unafutwa machozi, jua unarejeshewa amani, unarejeshewa furaha, unarejeshewa upendo, unarejeshewa roho ya mafanikio. Ina maana utaanza kustawi na kuwa nyota kirahisi hapa duniani. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unavuna mazao mengi. Mazao ni ishara ya kustawi. Kuvuna mazao ina maana ni ishara ya kupokea kile kilichopotea. Watu wengi hapa duniani tulipoumbwa, Mungu alituumba tukue, tuongezeke, tuzidishwe ili tuweze kuuteka ulimwengu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu anakuambia ametuumba kwa mfano wake, tumiliki, tutawale, tuzidishwe, tuongezeke. Sasa wanadamu wengi duniani tunapungua badala ya kuongezeka. Wanadamu wengi hapa duniani tunapata majanga badala ya baraka. Wanadamu wengi hapa duniani kila siku ni kilio badala ya furaha. Sasa hayo unapoona mti au mche au mbegu au miti inazaa matunda, inazaa mazao, au unaona shambani kumestawi, ina maana ni ishara ya kustawi na kurejeshewa baraka na mafanikio. Lakini pia namba 3 ni unapovua samaki au unaposhika samaki wengi ndotoni. Hebu angalia, Paulo alivua samaki usiku kucha na wenzake hawakupata kitu, lakini kwa neno la Kristo walitwika nyavu zao kilindini wakazidiwa na samaki. Kwa hiyo unapoona unavua samaki wengi, unashangaa unavua samaki ambao wana afya, unavua samaki ambao ni wanene, unavua. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya huduma, lakini pia ni ishara ya baraka za Bwana, ishara ya kurejeshwa, kwa sababu kama wakina Paulo walikuwa wamepotea wakarejeshwa, walikuwa wamefanywa maskini wakawa matajiri, walikuwa wamekosa mwelekeo sasa wakapata nguvu, walikuwa wamekata tamaa ya maisha wakarejeshewa nguvu na utajiri. Kwa hiyo na wewe ukiona unavua samaki, jua moja kwa moja Mungu amekurejeshea utajiri na mafanikio makubwa. Lakini nne ni mtu anakurejeshea kile kilichokuwa kimeibiwa ndotoni. Ulishawahi kuona ndotoni kuna mtu alikuwa labda alikuibia ni begi, unashangaa mtu anakuletea. Inawezekana ni kikombe kilikuwa kimeibiwa kikarejeshwa. Inawezekana ni jambo fulani fulani lilikuwa limeibiwa likarejeshwa. Unachotakiwa kuamini kwamba Mungu anajifunua kupitia ndoto, kupitia maono. Mungu anajifunua kupitia ishara. Mungu anajifunua kupitia maamuzi mbalimbali yanayotendeka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6 11 au 10 mpaka 20, anakuambia Mungu siku zote vita yetu ipo rohoni, haipo mwilini. Kwa hiyo unapoamini kwamba Mungu ni roho na anafanya kazi rohoni na anajifunua rohoni, hapo ndipo utagundua kwamba Mungu yupo na anarejesha kile kilichoibiwa katika jina la Yesu. Lakini tano ni kuona matunda yaliyoiva vizuri sana yapo kwenye miti katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukiona matunda yanarejeshwa, ukiona matunda yanapatikana, ukiona matunda unayaona, ukiona miti imestawi na matunda mazuri, jua ni ishara ya baraka, ishara ya kuzidishwa, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kutukuzwa, ishara ya kuwa nyota, ishara ya kuzidiwa utajiri, ishara ya kuzidiwa mafanikio. Watu wengi duniani wamepoteza matunda ya maisha yao. Watu wengi duniani wamepoteza nguvu ya Mungu na neema. Watu wengi duniani wanaishi maisha nusu mafanikio. Leo nataka nikupe uhakika, ukiona matunda, jua moja kwa moja ni ishara ya baraka, kuzidishwa, kuinuliwa, kufanikiwa, kuongezeka na kuwa kiongozi mkubwa na kuwa nyota hapa duniani. Lakini sita, nikiona mtu anakupa surprise ya zawadi au anakupa zawadi kwa kustukiza. Ukiona mtu anakupa zawadi kwa kustukiza, ina maana hiyo ni ishara ya baraka. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Ukiona mtu anakupa zawadi kwa surprise, ina maana ni hazina ya gizani na mali ya mahali pasiri palipojificha. Ina maana Mungu ameamua kukubariki kupitia watu. Ina maana Mungu ameamua kufungua milango na baraka. Ina maana Mungu ameamua kutengeneza neema na rehema juu yako. Kama yule mama aliyekuwa anakaribia kufa na madeni, mara ghafla Elisha akatokea. Kama yule mama aliyekuwa anakaribia kufa kwa njaa, mara Elia akatokea. Na wewe kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako ambavyo vitatokea kama surprise. Na fungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu utaanza kuona, kuna mambo yataanza kutokea, kuna fursa kuna biashara zitaanza kufunguka juu yako na utashangaa hivi imekuwaje. Nataka nikwambie kuanzia leo kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie Yesu yuko hai, Yesu yuko mzima, anatenda, anabariki na anafanikisha. Unachotakiwa ni kutengeneza maisha yako masafi ili baraka inapokuja isikupite. Ila unapozidi kujikinga na Roho wa Mungu, unapozidi kufanya matendo yasiyofaa, unazidi kujitenga na baraka za Mungu. Badilika leo ili baraka za Mungu zikuandame kwa spidi. Lakini pia unaona namba 7, ukiona giza linaondoka na mwanga unakuja.
Lakini pia mwisho ni kuchota maji kutoka kwenye tepu. Hii inamaanisha utakaso, baraka, mafanikio, kibali na kujibiwa maombi. We love you, God bless you. Kuna vitabu na ushauri in Jesus name. Thank you for watching.